Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama tulivyoelezewa na Al-Ustadh Shafi, Allahu yahfadhuhum. Tuendelea pia kumsubiri Sharif Al-Habib Saleh Izzuddin, lakini nitagusia pengine mawili matatu ambayo itakuwa ni faida yetu sote, na inshallah itakuwa sote tutaandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kihakika dini hii ya Kiislamu si dini ya mtu, yani haina mtu maalum, lakini ina mwongozo wake ambao ule mwongozo ndio waliosomea ni watu maalum. Kwa hivyo mtu asifikirie kwamba yeye hahusiki na Uislamu, wanaohusika na Uislamu ni watu fulani. Hilo hamna katika dini, haswa dini ya Kiislamu. Inna dina indallahi alislam. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Mola, ya Mwenyezi Mungu, ya Allah. Na kila mmoja ameambiwa fa'alam annahu la ilaha illa ana. Mwenyezi Mungu atuambia lazima ujue wewe Muislamu, wewe mwanadamu, kuwa hakuna Mola, hakuna Mola, hakuna Mungu isipokuwa ni huyo Allah peke yake. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faquhu. Wale waliokuwa bora wakati wa kabla Uislamu ndio bora katika Uislamu wakifahamu dini ya Kiislamu. Hilo ndio msingi muhimu. Kwa hivyo tumetakiwa, tumeraiwa, tumenasihiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuufahamu Uislamu. Uislamu kama tulivyotanguliza ni dini ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu yeye atakikana lazima afahamu Uislamu. Na katika kuufahamu Uislamu una mipangilio yake maalum, hauko ovyo. Mathalan, hufai hata kulala, tusitaje moja moja, hata kulala hufai kulala mpaka ujue namna ya kulala katika Uislamu. Kuongea na mtu, kuzungumza na mtu, hufai kuzungumza na mtu mpaka ujue Uislamu watakiwa vipi, yani umenipatia mwongozo gani mimi niongee na mwenzangu. Kuongea na mama yako, kuongea na mwalimu wako, kila kitu kina mpangilio. Ni tahaddi, challenge, yani ni biri, kule kwetu tunasema biri. Hakuna dini hata moja yenye mpangilio kuanzia mtu aamke mpaka arudi tena kulala, hakuna. Ni Uislamu peke yake. Na hii ndio sababu ya kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mal asafi shadid, pengine katika kutabikisha, katika kuendesha na kuelewesha haya kwamba Uislamu ni dini wenye mpangilio, ndio kidogo wengi katika sisi tukosea zile njia. Kuna kitabu kimoja kidogo ambacho chasomeshwa katika madarasa zetu, nafikiri zote, chaitwa Taalim al-Mutaallim. Yule mwanachuoni asema, nilipoona Waislamu wana bidii, yani wana hamu ya kufika katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakinnahum dhallu qalla man yasilu ila dhalika tariq, ni wachache wanaofika katika ile njia. Ndio yeye akaamua kupanga mpangilio kuanzia mtu awe na akili, awe amezaliwa na ashapewa akili, mpaka atabikishe ibada yake iwe sawa. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, kisha kila anayekosea ile njia ndio iwapotea. Na kupotea ni sampuli mbili. Kuna kupotea mtu amekusudia haswa kupotea, kama kina Abu Jahali na wengine walisema tutamfuata vipi huyu Muhammad na sisi tuwashindana na wao, alafu yeye adai kwamba ni mtume, adai yeye ametumilizwa na Mungu, sisi tutadai nini hapo? Kwa hivyo wao wakifanya hili, sisi tutafanya hili, lakini hili la utume hatuwezi kuleka badali. Yule amepotea kwa makusudi na kwa kutaka, lakini wengi katika wanadamu wapotea bila kutaka. Ima ni hawa imemshinda, pengine kwa kuwa mimi silioni la sawa, naona hili ambalo nalitaka mimi, hiyo inaitwa hawa. Ama ni kwa sababu sijui, sielewi. Sasa madamu sielewi, sijui, basi akafanya mambo ambayo sio ya sawa. Labda tu nitoe mfano hivi, siku hizi za karibu, siku hizi kumetoka sheria imewekwa, nataka mnielewe vizuri.
Kuna sheria imewekwa ya sisi kila siku twafariki. Leo utasikia mtu amefariki, amekufa, kesho atakufa, ama pengine wa 10, 20, waweza wakafariki kwa siku moja. Mwenyezi Mungu atupe umri mzuri na kitu tukua tutukue vizuri. Hatujali kufariki, hatujali kufa, lakini tunataka tukifa tufe vizuri, angalau tuepukane na dhiki za dunia, tuende tukapate starehe. Sio tuepuke dhiki za dunia ndogo, tuende tukapate dhiki kubwa. Kukatoka fatwa kuwa lazima ima imamu atangaze, yule ambaye kwamba ndo asimamia mazishi, ama watu wote wenyewe wajipime kuwa kila yule ambaye jana hakulala na bibi yake, hakulala na mke wake, basi asiingie kaburini, yani hafai kwenda kuzika kaburini. Kumetoka habari hiyo na imeenea haswa huku sehemu za huku Tanzania na pengine Mombasa kidogo, sehemu zile ambazo pengine watu wapate faragha. Yani ikatushtua, ikatushangaza hii habari. Naam, ni hadithi katika Sahih al-Bukhari yasema kwamba Mtume alifiliwa na binti yake. Binti yake huyo hajulikani mpaka sasa. Huyo binti yake Mtume aliyefariki hajajulikana. Riwaya nyingine zasema ni Ruqayya. Ruqayya radhiallahu anha alifariki wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Badri, yuko katika vita vya Badri. Kwa hivyo Mtume hajamkuta Ruqayya kifo chake, lakini riwaya baadhi zasema ni Ruqayya. Kwa hivyo ina maana hii hadithi tutaizungumza vizuri. Riwaya nyingine zasema ni Ummu Kulthum. Ummu Kulthum mume wake ni Saidina Uthman bin Affan, na Saidina Uthman bin Affan aliko yuko pia alipofariki mke wake Ummu Kulthum. Riwaya nyingine zasema ni Zainab binti Rasulillah. Zainab alifariki mwaka wa 8 wa Hijria. Kwa hivyo sasa mwanzo wa hadithi yenyewe imetuweka angani, ni binti yake gani mtume aliyefariki kwa sababu hizo riwaya. La pili, baada ya kufahamu hiyo, hii hadithi waitwa muttarib. Muttarib katika kaida za mustalah alhadith, yani masomo ya kusomea hadithi, falsafa ya hadithi, yaambiwa hadithi ni sahihun sanadan dhaifun matnan. Hadithi yenyewe itakuwa sanadi yake ni sahih, tutasema iko katika Sahih Bukhari, lakini matni yake ni dhaifu, na hadithi dhaifu haifai kutumiwa hata kama iko katika kitabu gani. Hilo ndio jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni kuwa hadithi hii haijatumiwa na mwanachuoni yeyote wala sahaba yeyote mwingine. Sidna Abubakar ukhalifa wake, Sidna Umar ukhalifa wake, Sidna Uthman ukhalifa wake, twende mpaka Sidna Ali mpaka mwisho. Hakuna hata mmoja katika maswahaba au katika wanavyoni wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal aliyekuwa akitabikisha hadithi hii. Hadithi hii yaitwa kwa jina la pili ni sahihun ghairu maamul. Hadithi ni sahihi lakini haijatumiwa na wanazuoni. Kwa hivyo hilo pia ni jawabu la pili la kuvunja jambo kama hili. Almuhimu, ndugu Waislamu, Uislamu kitambo ulikamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Lakini jawabu la tatu ambalo limejibiwa ni zuri kwa wanazuoni ni kuwa hii ni khususia. Lao lilifanyika kweli hili jambo, bali ni khususia, ni khas, ni specialist kwa binti yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mambo fulani waliekewa, manake hatunaja kuadhiriana makaburini. Tukaenda makaburini kule, shekhe asimame au ule mshirikishi asimame aseme kwa jana ambaye hakulala na bibi yake basi ndo aingie kaburini. Pale kuna bwanake yule mwanamke kama ni mwanamke, na kama ni mwanamume pia kuna mtoto wake, pengine mtoto wake jana amelala na bibi yake. Na mambo haya hatujaambiwa kwenye sheria tutabikishe. Sasa itakuwa ni watu wote wajue kwamba fulani jana amelala na bibi yake, lakini ile ni hususia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na Mtume ana mambo fulani ambayo yaruhusiwa na Mola wake peke yake. Kwa mfano katika Sahih Bukhari hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib alitaka kumwoa binti ya Abu Jahl. Mtume akasikia, akawa mkali, akamwambia Sayyidina Ali, la yajtamiu bintu aduillah wa bintu nabiillah, hawawezi kukusanyika kwa bwana mmoja binti au msichana wa adui wa Mwenyezi Mungu, yani adui wa mtoto wa Abu Jahl na kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambao ni Mtume Muhammad.
Kwa hivyo Ali akitaka kuoa amwache binti yangu amuoe binti yao. Na Sayyidina Ali hakuoa. Lakini ilikuwa hii si sheria ya Waislamu wote. Ilikuwa hii ni sheria ya Ali bin Abi Talib peke yake. Kwa hivyo wanavyoni wale wahusika wa hadithi, wa fiqhi, waelewa, wasema ikiwa imethubutu hilo basi itakuwa ni khususia ya huyo Umm Kulthum ama Zainab. Manake kama ni Ruqayya haiwezekani, kwa sababu tumesema Ruqayya mtume alikuwa hayuko pale mjini. Lakini ikiwa tumeikubali basi itakuwa sababu ni hiyo. Lengo la kuzungumza haya ni kwa sababu mwanzo ni mambo ambayo yako hivi sasa yaendelea. Mmeziona video yani zasambazwa, na pia tutakuwa ni wachache wa ufahamu wa dini ya Kiislamu. Tutakuwa ni tuna uchache. Ukisoma vitabu za fiqh zote za wanazuoni wakwambia sunna za janaza ni hizi na sunna za bid'a za janaza ni hizi, lakini hamna hilo. Hilo limezuka juzi tu, ni mtu pengine katika kusoma alikuwa haijui hadithi akaiona, basi akatoa fatwa. Si kila mtu afaa kutoa fatwa katika sheria, si kila mtu. Mtu labda aje atuambie mimi nimekamilisha fani 12. Mimi najua fani 12. Najua lugha ya Kiarabu vizuri, sio kuzungumza kama Waarabu. Naifahamu lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni kuifahamu Qur'an. Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani ya Kiarabu ambayo haina jongo. Manake lugha ya Kiarabu ina jongo, lugha ya Kiswahili ina jongo, lugha ya Kirangi ina jongo, lugha ya Kisambaa ina jongo, lugha utakayoitaja ina jongo. Na lugha ya Kiarabu ina jongo. Kuna mambo fulani ambayo hayana mpangilio, pengine wengine waelewa, wengine hawaelewi, wengine ni hivi, wengine ni hivi, lakini Qur'ani peke yake ndio Mwenyezi Mungu atuambia Qur'anan Arabiyan. Hakukoma hapo, hajakoma. Ghaira dhi iwaji. Ni Qur'ani, ni lugha ya Kiarabu lakini isiokuwa na jongo. Kuna matamshi mengine si mazuri Waarabu watumia, lakini Qur'ani haitatumia. Itatumia lugha ile fusha peke yake. Kwa hivyo mtu atuambia afahamu Kiarabu sahihi, fasihi. Sio kwamba nimeishi pengine Yemen ama nimeishi Maskati ama nimeishi wapi na najua Kiarabu, ile yaitwa lugha darija, lugha ya nyumbani ama lugha ya kule tulipozaliwa. La pili, mtu atuambie nafahamu masomo ya lugha yote, kuna balagha, kuna nahau, kuna sarfa. Kisha atuambie nafahamu ikhtilafu ya wanazuoni, mwanachuoni fulani ameena hili, fulani ameena hili. Lengine aseme mimi najua nafahamu nahau na fani 12. Hapo sema utakalo, lakini sio kuipata hadithi tu na wewe wajua kuzungumza Kiarabu alafu useme mimi nafaa kutoa fatwa. Si kazi yako. Hata wanazuoni wamegawanya wanazuoni wenye kujitahidi grupu tatu. Kuna mujtahidi ambaye aruhusiwa kuchukua kwa Qur'ani na hadithi na ijma ya wanazuoni na kiasi. Huyo aitwa mujtahid mutlaq. Na hii mlango huu ushafungwa kitambo. Hawa ni wanne peke yao ambao tuko nao, fikhi yao imehifadhiwa. Ni hao tuliowataja: Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal. Hii ndio inaitwa ijtihadi mutlaq. Lakini hapo wewe utakuwa umekuwa mwanamume kamili. Kisha kuna ijtihadu ya madhhab. Mujtahid lakini hujaruhusiwa kufika paka mwisho. Waruhusiwa kurakibisha mawili matatu ambayo umeyaona katika madhhabi yako. Ima wewe ni Hanafi, kwa hivyo wewe ni mujtahid, mujtahidul madhhab al-Hanafi, mujtahidul madhhab al-Hanbali, mujtahidul madhhab al-Shafi. Huyu ndio kigawanyo cha pili. Nao ni nani? Kina Imam Nawawi, kina Imam Rafi, kina Imam al-Buti, al-Muzani na wengine katika madhhabi yetu ya al-Imam Shafi na wengine madhhabi mengine. Alafu watatu aliyebakia ni mujtahidul fatwa, mujtahid wa kutoa fatwa mambo yaliyozukia hivi sasa ambayo hamna. Sasa huyu pia awe na hizi fani 12. Sasa nikikuuliza una ngapi katika hizo 12, unaambia mimi nafahamu Kiarabu. Nikikuuliza na hao una moja utakalo kunijibu, basi nyamaza. Al-Imam Shafi asema lau sakata aljahilu lakalla alkhilaf, lao yule mjinga kama mimi akinyamaza ikhtilafu itakuwa ndogo, itakuwa hamna mapya mapya kila siku, leo hili, kesho lile, kesho kutwa lile. Hii ndiyo khulasa ya mambo ambayo yatakikana tuyaelewe na tuyafahamu. Ndugu Waislamu, hii ni nini ya kwanza, step ya kwanza. Ya pili ni kuwa sisi tulobakia ambao tuko katika Uislamu tuelewe kuwa hatuwezi kufaulu mpaka tuwe na umoja.
Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wale umma waliotangulia wana mambo yao na sheria zao. Sisi tumewekewa misingi yetu ambayo lao tutakhalifu basi tutakwenda vibaya. Huu umma wenu ni umma mmoja, yani tupendane. Tupendane kwa ikhlas. Tusijidhihirishe tupendana, kumbe mimi nakuapiza wewe ufariki kamwe, ufile mbali. Wewe waniapiza mimi nipatikane na mikasa na shida kubwa za ulimwengu. Ina maana wewe huko katika ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'an, huu umma wenu, huu umma wenu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu uko katika hali ya umma mmoja. Yani mimi nikishikwa na homa na wewe ushikwe na homa. Hata kama mimi sitaenda kazini, wewe uende kazini, lakini kwa sababu yangu mimi. Sijui kama tutaelewana hapo. Yani Mtume atuambia mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadil wahid. Mfano wa wale waumini waliotajwa na Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa mwili mmoja. Kiungo kimoja kikiwa kigonjwa, basi mwili mzima. Wewe ukiwa na jino huwezi kulala ukakiambia kichwa wewe lala, au miguu wewe lala, ama tumbo wewe lala, kwa sababu meno yako katika mwili wako na mwili wote utakesha. Ishtaka sairul jasadi bil humma wasahar, mwili mwingine pia utabakia na ugonjwa na kukesha. Kukesha tutakesha pamoja, hakuna infisali, kupambanukana. Sasa tunapomwona mwenzetu ana shida, basi ile shida iwe yetu sote. Shida yote itakayokuwa ni shida ya kidini, hataki kufanya ibada, ni shida ya kidunia, ni shida ya kinyumbani, zote itakuwa ni mambo ambayo lazima tushirikiane sote katika kutatua. Na katika dini ndio aulawia, ndio first priority, ndio jambo la kwanza. Tuhakikisheni kwamba sisi sote ikiwa imewezekana tumeongoka pamoja, na lau mwingine mwenzetu amepotea tusimsengenye. Hakuna kusengenyana, ni tumwendee, tumpe dawa, tumpe mwongozo, halafu pia tumwambie sisi ni wewe na wewe ni sisi. Kwa hivyo tutakuomba yani uturehemu na sisi. Shida yako wewe itatusababisha na sisi pia tupate shida. Kwa hivyo nafikiri kwa haya machache, labda pia nimwatie na Al-Habib Saleh Izudin atabaruku naye, kisha tutoe nafasi ya maswala. Asema tuendelee na kuendelea. Siku zote wajua kitu kikiona kikiwa kimekusimamia machoni, wa yale macho yako na mdomo wako ukipotea. Lakini sijui labda tuunganishe kidogo kiasi yeye kufika hapa. Yaani kwa jumla ni kwamba dini yetu ya Kiislamu ni tofauti na dini nyingine. Kwa mfano mmoja tu, sisi wanazuoni wetu peke yao wameruhusiwa wakiafikiana wote kusema jambo, basi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amesema, umma wa Muhammad peke yake. Kwa hivyo ni lazima tufahamu falsafa ya sheria ya Kiislamu na sheria nyingine. Wale Mayahudi walikuwa hawakuwekewa hilo, wala Manaswara hawakuwekewa hilo, lakini Uislamu peke yake Mwenyezi Mungu amewaruhusu wanazuoni wakiafikiana jambo, basi ndio sheria ya Mwenyezi Mungu, huna njia ya kulipinga. Lao wewe utakuja utaweka sheria yako, basi wewe ndio utakuwa umekhalifu. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mwenye kumkhalifu mtume na ni upi akafuata njia isiyokuwa ya wanazuoni wa Kiislamu, basi tutampa njia afuate ambayo kwamba si mzuri, na atakuwa amepotea, alafu ataingizwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yataka tuyafahamu na tuyaelewe ili tujue namna ya kwenda na dini yetu ya Kiislamu. Hajaruhusiwa mtu yeyote ambaye hana kiwango cha elimu ambacho chahitajika katika kutoa fatwa, kutoa maoni yake katika dini. Si kila mtu. Uislamu sio kwamba lile debe la taka, yani debe limewekwa barabarani, kila mtu mwenye uchafu wake au taka zake azitie pale ndani. La, ni vitu fulani maalum ambao zatakikana, zimechujwa, vimesafishwa, ndio umeambiwa basi tia hapo ndani. Hiyo iko ruhusa. Kama yule sahaba mmoja aliyekuwa amesafiri na baadhi ya wenzake, yeye ndo mwakilishi, ikawa yeye kila akiswalisha watu Raka ya pili wasoma kul huwallahu ahad. Yani hata maswahaba wengine wakatafshika, wakamwambia ni vipi wewe bwana, leka hakuwajibu. Lakini waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba wakamshtakia Mtume, fulani alikuwa kila akiswali raka ya pili wasoma kul huwallahu ahad. Mtume akamwambia muulizeni kwa nini kufanya hivyo? Yani ana hisia gani ameipata ama ana mwongozo gani? Alipoulizwa yule bwana akasema inni uhibbuha, mimi naipenda tu hii kul huwallahu ahad, na ndani yake kumetajwa sifa za Mungu, kwa hivyo nimeipenda. Basi Mtume jawabu lake akamvesha medali ya wata fedha na dhahabu, akamvesha medali ya dini, akamwambia basi mwambieni na Mwenyezi Mungu ampenda kwa sababu yeye apenda jambo la dini, hata kama mimi sijaliweka. Lakini lao angelikuwa ni mtu mwingine ambao hajafika daraja hiyo, angelaambiwa si kazi yako. Si kila jambo likiwekwa na wanazuoni ambalo halikufanyika huku nyuma kwa ni haramu, la. Lakini kila jambo ambalo limepingwa na wanazuoni wa nyuma, baada ya Mtume pengine alinyamaza, lakini maswahaba wakalipinga au wanazuoni wakalipinga, hilo si zuri, ni baya. Kwa aya hii ya Mwenyezi Mungu, wayattabi ghaira sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Na wewe kama wataka kuweka, tuhakikishie unafani 12 kwa uchache. Tutakwambia hewa Allah, endelea, bali tuongezee faida hata kama kuna na mengine na mengine, lakini kama hujafika hapo, basi tukuomba tusikitikie, tuhurumie, kwa sababu madhambi yako utasababisha na watu wengi wafanye madhambi, na utasababisha izara ya jamii ya Kiislamu. Lau Waislamu wataulizwa, hawana jawabu la kutoa, hawana dalili, hakuna kwenye Qur'ani, hakuna kwenye hadithi, hakuna kwa wanazuoni. Hilo ni lako pia, manake watu watauliza kama hiyo masala ya lazima tusimame makaburini tuambie watu yule ambaye hakulala na bibi yake jana ndio ashuke hapo. Basi makubwa sio kidogo, makubwa sana. Na tutahadharini na dini ya Mwenyezi Mungu, tusiichefue, tusiingilie mambo ambayo hayatuhusu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.